Lisha siku ya leo ambapo tutatumia ndizi mzuzu na ndani yake basi tutastuff kwa kuweka nyama ambayo hii ni ya steak. Tutaipika na kuichanganya na sauce na mwisho wa siku basi tutasave na kachachandu fulani hivi kwa juu. Kwa hiyo something a bit local, lakini tutakuwa tunaichanganya kidogo na ki-international kwa sababu hii nyama tunayotumia ni steak na tutaipika tofauti kidogo, lakini ile ndizi tutaipika pia kwenye oven na kisha iva tu tutapasua katikati na kustuff na hiyo nyama ndani yake. So mahitaji ni kama ifuatayo. Utahitaji kuwa na ndizi mzuzu, na hizi ndizi kama nilivyokuambia tutazipika kwenye oven na baada ya kuwa zimelainika basi ndani yake tutaweka nyama. Na mahitaji ya kutengenezea nyama basi unatakiwa kuwa na nyama ambayo hii ni steak. Na steak hii basi tutaikata vipande vidogodogo, tutachanganya kitunguu saumu, tangawizi, chumvi, pilipili manga na mafuta ya kupikia kidogo. Tutaipika kwenye pan na ikishakuwa kavu tutatengeneza sauce, na hiyo sauce tutachanganya barbecue sauce, tutachanganya ketchup kidogo na vinegar. Baada hapo tutamimina ndani ya hii nyama na tutatoast pamoja. Mwisho kabisa tutamalizia kwa kuweka parsley na kisha tutaweka ndani ya hizi ndizi. Na hiyo sauce ambayo tutaimwagia juu yake basi ni kwamba tutachukua tu embe, pilipili, majani ya giligilani na nazi kidogo tu, tutasaga kwa pamoja kisha tutamwagia kwa juu, inakuwa kama ndo sauce yake. So that's what we're making today. I hope uko na pen na karatasi umeshaandika mahitaji yote, and now it's time kuangalia jinsi gani sasa ya kuandaa dishi hii. Tutaanza kwa ku preheat oven. Tutaweka hapa kwenye 180 na tutaiacha kama dakika 20 hivi, na uhakikishe moto umeweka wa juu na chini. Kwa tutamenya hii ndizi, na hii ndizi tutaibrush kwa kuiwekea sukari na bata. Kwa hapo tutatumia sukari kutoka Bagamoyo Sugar. Hii ni brown sugar ambayo inazalishwa na kiwanda hiki cha Azam na ni sukari ya miwa halisi kabisa. Kwa hiyo tutaweka kidogo kama kijiko kimoja tu. So either unaweza kuchanganya na siagi ama ukaweka mafuta tu ya kawaida ya kupikia ili tengeneze tu glaze. Baada ya kuwa tayari sasa tutatia katika oven na tutaiacha kama dakika 20 hivi. Sasa tutaanza kutayarisha hii nyama ya steak. Utakata vi small bites ili iwe rahisi kustuff ndani ya ile ndizi.
Weka mafuta kidogo tu kama kijiko kimoja cha chakula. And then hii nyama sasa moja kwa moja tutaenda kuikaanga katika pan. Lakini hakikisha tu mafuta yameshashika moto kabisa. Na ndani yake kama nilivyokuambia tutaweka chumvi, pilipili manga na mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi. Na mwisho kabisa ndio tutamalizia kwa kuweka parsley. Tutaweka na chumvi. Na hii utaikaanga mpaka itakapokuwa iko brown kabisa. Na hakikisha basi unaipika kwenye medium heat ili ipate kuiva taratibu na kuiva ndani. Ukipika kwenye high heat utaona tu juu imekuwa brown lakini ndani haijaiva, lakini pia inaweza kuwa ngumu. So make sure unapika kwenye very medium heat ili ipate kuiva taratibu. Wakati nyama inaendelea kuiva, tutaanza kutayarisha sauce ambayo tutachanganyia ndani ya hii nyama. Ambayo tutaweka vinegar, ketchup pamoja na barbecue sauce, lakini pia tutaweka na soya sauce kidogo. Make sure unaichanganya vizuri.
Hapa nyama iko tayari, kwa tutaanza kuweka hii sauce. So our beef is ready. Tutaiacha wakati tunasubiria ndizi zinaendelea kuiva katika oven. And for now sasa tutaanza kutayarisha sauce ambayo tutamwagia juu ya ndizi pamoja na hii nyama. Tutaweka na embe, pilipili, tutaweka na nazi kidogo, tutaweka na coriander leaves na vinegar kidogo tu, chumvi kidogo. Tutaiacha pembeni. Kwa tunasubiria ndizi zetu zinaendelea kuiva, na zikishakuwa tayari sasa tutazikata na kuanza kuweka hii nyama kwa ndani na ile sosi ambayo tumeisaga. Endelea kuwa nasi. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena, na kama unavyoona ndizi zetu ziko tayari. Kwa sasa tutaanza kuzikata katikati.
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, dishi yetu imekamilika. Leo tulikuwa tumetayarisha ndizi ambazo hizi ni stuffed, ni ndizi mzuzu ambao tumestuff ndani yake kwa kuweka nyama ambayo ya steak, na tumeipika kwa kuichanganya na barbecue sauce, lakini pia tumetengeneza na hii sauce nyingine ya juu ambayo ni ya embe, pilipili kidogo tumeweka nazi na chumvi, ndimu pamoja na vinegar, na baada hapo tumeisaga kwa pamoja, na kama unavyoona ndo tumeimwagia kwa juu. So it's a very simple dish ambayo hii you can eat at any time. You can have it asubuhi, you can have it like a snack ama jioni with any drink of your choice. So I hope you enjoyed our recipe for today. Na kama kawaida ulikuwa nami Zainab Issa kwa muda wote huo nusu saa. Thanks to you kwa kuchukua nusu saa yako kufuatilia kipindi chetu kwa siku ya leo. Kama kawaida, kama utakuwa na swali lolote, maoni, ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaona mbele ya runinga yako. Lakini pia tafadhali tembelea page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram ni zainabissah_mahanjumati na YouTube channel yetu basi ni Mahanjumati Online. Mpaka wiki ijayo, nikutakia weekend njema. Bye bye.